Jambo tena na karibu katika makala ya Tanganyika TV. Uko na Migode Migerano, tukiwa na mgeni maalum katika studio zetu. Atajitambulisha na kutueleza mengi zaidi kujihusu. Hujambo?
Sijambo baba.
Pengine ungeeleza watazamaji wewe ni nani na ni kipi unachofanya hapa Australia?
Mimi ni Apostle John Kombera. Kwa neema ya Mungu naongoza kanisa inaitwa Peniel Free Pentecostal Church na tuko hapo mjini Adelaide, South Australia.
Makanisa ni mengi Australia na kusini Australia. Kwa nini ukaamua kufungua lako?
Sikuamua kufungua kanisa, nimeamrishwa na Mungu kufungua kanisa.
Ndio. Ilikujaje? Ujumbe ulikujaje? Maana tunasikiaga wengine ambao pengine hatuna upako, nasema kwamba nilioneshwa. Kwa huyu mtu ambaye tayari umepitia maonesho hayo, inakuwa ujumbe unafikagaje?
Labda nianzie mbele kidogo. Mimi nimepakwa mafuta kuwa mchungaji mwaka wa 2006 nilipokuwa kambini kwenye nchi ya Malawi kama mkimbizi.
Ndio.
Alafu mwaka mmoja baadaye tukakuja Australia mwaka 2007. Nikakuja nikatulia tu. Unajua wakati mwingine unasema oh, nimetoka Afrika basi natulia. Baadaye hapo nilikuja sikufanya huduma ya uchungaji, nilikuwa nakaa tu kama watu wengine. Kisha Mungu akaanza kunikumbusha kwamba ulipakaliwa mafuta na sio kwamba utakaa ukae kae tu kama watu wengine.
Ndio.
Kwa kipindi kile nilianza kuingia kwenye kanisa fulani na tukaenda kule mpaka miaka kadhaa hivi. Kwa hiyo mimi kuanzisha kanisa hapa haikukuwa kwamba nataka nianzishe kanisa. Kwa kuwa kabisa honest, maono yote nilikuwa nikipata Afrika. Nilikuwa najua, nilikuwa nalota ndoto, maono, nilikuwa nahubiri watu, lakini katikati yao kulikuwa wazungu. Nilikuwa nazungumzia miaka ma 2000 huko.
Na sio wale wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa.
Sasa huko akili yangu ilikuwa tu oh, yani kama kutakuwa namna ya kuhubiri, nitakuwa nahubiri wazungu.
Ndio.
Na ndio maana wakati Bwana ameniambia nifungue kanisa, nilikamata miezi 9. Ninakataa kabisa. Kwa sababu maono niliyopata ilikuwa watu wako natoka Afrika wananijua, wakifika Australia wanapotea njia. Nimekupaka mafuta kwa ajili ya hiyo, anzisha huduma. Nikaelewa kabisa Mungu ananiambia nianzishe kazi. Nikasema Australia hapa bado niko mgeni, sitafanya lolote. Nikagoma kabisa. Nikwambia siku ambayo nimeitika kuanzisha kanisa, tulikuwa kwenye mkutano tu kwenye kanisa la wazungu. Mtu mmoja anainua mkono wakati in the middle of the service. Anainua mkono anasema, anaambia mchungaji alikuwa na lead, aseme nina neno. Aseme basi hiyo ilikuwa ni ya kwanza nione kipindi kama kile, kwa sababu wakati mwingine tunakuja tunaabudu tu tunaenda basi. Ilikuwa ni ya kwanza nione katikati ya mkutano mtu ainue mkono katikati ya wazungu na aseme ana neno na wamruhusu.
Ndio.
So akamruhusu wakati ya mkutano, anasema nina neno na neno ambalo nilikuwa nayo ni hili. Nina neno kwa ajili ya John. Nimepata neno lake tangu jana usiku, nikaangalia kwenye saa ilikuwa nyuma ya usiku kati, nikasema inakuwa late, sitamuita. Lakini sasa tukiwa tunaabudu hilo neno linarudi na nafaa nimwambie sasa hivi. Katikati ya mkutano basi akasema okay, mwambie. Akasema nina hii. Akasema John, Bwana ameniambia nikuambie lolote iko na kuambia kulifanya ulifanye. Katikati ya mkutano. Mkutano wote unajua uko unafanya kitu na kisha Mungu anakusudia kukutia wazi. Watu wote wananiangalia wanasema John, una shida na Mungu. Baada ya hiyo mkutano, baraza la wazee la hiyo kanisa wakakaa nami wakaniambia, unajua hii jambo iko serious. Nini Mungu yuko anakuambia kufanya unakataa? Basi hapo nikakuta ni kama Mungu ameshanitia uwazi, hakuna tena la kuficha. Nikamwambia wale wazee, nina shida hii, Bwana yuko ananiambia nianzishe kanisa hapa Australia. Wananiuliza una uwezo? Nasema nilikuwa naongoza kanisa Afrika, lakini hapa nilijua Sijue ni New Land, sijue sheria za hapa, nikianzisha kanisa nitaanzisha kanisa wapi, yani sijue lolote. Alafu nilikuwa nasema hapa Bwana hapana. So akaniuliza, hivi unahitaji nini? Nasema the law of the land sijui, mahali ya kuanzisha kanisa sijui. Unajua humo humo kwa hiyo mkutano hao wazungu wakaniambia hivi, wanasema hivi, hakuna aliyepigana. Huyo mchungaji nambariki Mungu kwa ajili yake, akaniambia, John, hakuna aliyepigana na Bwana akashindana naye, na wewe hii vita hutaishinda. Kwa hiyo kama Mungu amekuambia kuanzisha kanisa, fanya tu vile. Unahitaji nini? Nasema nahitaji kwanza location. Akasema location unayo, utatumikisha hapa na utatumikisha hapa mwaka moja pasipo kulipa. Unahitaji nini nyingine? Nikasema mro. Anauza una jina ya kanisa. Miezi 6 mbele ya hapo kwenye maono Bwana alikuwa straight ananipatia jina ya kanisa na namna ya kuanzisha. Nilikuwa tunagoma. Nasema jina ya kanisa ninayo. Oh, nayo, okay. Nikauliza sasa habari za sheria zitakuwaje? Huyo mchungaji anasema tutakusaidia kufanya mavikaratasi kwa sababu kama Mungu amekutuma sisi hatuwezi kukataa.
Ndio.
Hivyo ndivyo kanisa la Peniel Free Pentecostal Church limeanza mwezi wa 3 tariki 6 mwaka 2011.
Tangu wakati huo mambo yamekuwaje?
Tumeanza na watu 19 siku hiyo ya kwanza. Hivi Sunday iliyopita, kama Sunday mbili siko kanisani hapo, lakini Sunday ambayo tulikuwa watu 225.
Zidi kuongezeka.
Ndivyo kanisa limeguu. Ni kwa neema, sio kwa ajili yangu, hapana.
Mapenzi ya Mungu hayo.
Amen.
Na kama wasema huwezi pigana ngumi na Mungu ushinde.
Hakuna.
Radi ni kubwa.
Gamaliel amesema hakuna ameshindana na Mungu, kwa hiyo na sisi naweza hatutashindana na yeye. Yeah.
Na kwa sasa naona kwamba umemleta mchungaji Mgogo katika ziara ya kuzungumzia masuala ya kifamilia na kuweza kuimarisha familia. Kwa nini uliamua kuchukua mwelekeo? Kuna kitu ambacho kimekusukuma uweze kufanya maamuzi ya kumleta mchungaji Mgogo?
Ndio. Unajua kwenye huduma za uchungaji kuko pia huduma ya ushauri ambayo inaenda kati. Uchungaji sio tu kuwa hapo kwenye pulpit siku ya Jumapili kuhubiri. It's more than that. Uchungaji, kwanza neno uchungaji yenyewe inamaanisha kuna kondoo. Kwa hiyo ukiwa mchungaji kuna kondoo ambazo unalinda. Na hizi kondoo tunazozungumza iko spiritual figure, lakini ni watu. Watu ambao wana mwili, roho na nafsi. Mchungaji katika kuchunga kondoo ndio utawasukuma kwenye hilo kumjua Mungu ngambo ya kiroho. Lakini hawa watu unaopeleka kumjua Mungu wana miili zao. Na mambo ya miili na maana mambo ya kijamii iko hapo.
Ndio.
Hii ndio maana unakuta wachungaji wengi wanafanya huduma za ushauri, kwa sababu katikati ya ile role ambao wanaifanya kutahitajika wakati mwingine mtu akuje kuona mchungaji kumwambia ninapitia hiki na hiki na hiki na hiki, automatically unaanza kufanya counseling pale. So katika hii huduma ya counseling ndio nimekuta mambo mengi. Nimekuta mambo mengi. Na kazi kubwa ambayo nimeanza kufanya utafiti juu yayo ni kwamba nizungumzie jambo la vijana kuwa barabarani. Nimeona vijana wengi wako barabarani. Ndio unajua kipindi kingine unaweza kumkuta kijana barabarani unampiga mawe, oyo mtoto ameharibika, amekuwa hivi. Lakini sifikiri kwamba kuna watu wengi wanakaa na wao vijana kukaa kuwauliza maisha yako ya mbeleni ilikuwaje. Nimepata neema kukaa na wamoja wao.
Ndio.
Nimegundua kwamba most of these young people, matokeo ya kuwa barabarani ina misingi ya familia. Huku familia ziko zina struggle, zinapitia mambo mengi, alafu inafanya vijana wanatoka nyumbani. Alafu Mungu, nikaanza kumuuliza Mungu, hii namba ya vijana kuwa barabarani njiani tutaipunguzaje? Na katika kuomba humo ndani nikakuwa nasikia kwamba turudie kwenye misingi ya kusaidia familia ziwe na nguvu. Hiyo ndio program. Sasa huko kwetu Peniel Free Pentecostal Church tumeanzisha miaka kadhaa sasa program inaitwa Stronger Families Stronger Community. Inamaanisha tunatia mkazo sana kwa kusaidia familia kukua zistamili, kwa sababu tunajua familia zikiwa vizuri, kanisa itakuwa nzuri na hata community itakuwa nzuri. Katika lengo lile ndio maana tumemuitisha Pastor Mgogo, kwa sababu tumemjua na tumeona, unajua iko vizuri ku value Gift ambayo Mungu ametia katika watu wengine. Na huyu mtumishi Mungu amempatia hiyo kabisa kipaji cha kuhubiri na kusaidia mafamilia, ndio maana tumemleta.
Na familia zimepokeaje huo mwaliko wa Mgogo na pia huo mradi wa Stronger Families, Stronger Communities ama familia imara na jamii imara vile vile?
Familia zinafurahi sana. Unajua wakati tumemleta Mgogo mwaka jana alikuwa mwenyewe. Wakati tunakuja alafu watu wameomba, wanasema unajua next time akija mjitahidi akuje na mama.
Ndio.
Ndio maana mwaka huu amekuja na mama. Lakini sasa nikwambie, mimi nakaa Adelaide, lakini kwenye wiki 7 ambayo Pastor Mgogo na mama watafanya Australia, tutakuwa Adelaide weekend moja tu. Inamaanisha hiyo weekend 6 tuko interstate. Tumeanza weekend ya kwanza alipofika tumeenda Tasmania, Hobart. Weekend hii ambayo tumemaliza tuko Sydney. So weekend ijayo hii ambayo tunaamkia ndio tutakuwa Adelaide kwenye siku 2 ya conference. Weekend ifuatayo tutaenda Melbourne. Weekend ya kwanza ya January tutakuwa Perth. Weekend ya pili na ya tatu ya January tutakuwa Brisbane. Na baadaye atarudia nyumbani.
Sasa hapo ni kuna changamoto kidogo, unaimarisha familia zingine lakini kwako kuna tepeta, maana wewe hupo nyumbani, kanisa pia hauko pale kuweza kuongoza, inakuwaje sasa?
Hapana, Mungu ametusaidia. Kanisa letu litafunga miaka 14 sasa mwezi wa Machi ujao.
Ndio.
Na huku Mungu ametupatia neema ya ku raise leaders. Nikwambie kweli kwamba a strong leader raise strong leaders. Na kama ukiwa kiongozi na hauna vision of the future, huu uongozi utakujikuta umefanya kazi kubwa, baadaye wewe ukitoka kazi inakufa. So Mungu ametupa neema, hata nikiwa niko interstate huko ninaongoza, niko kiongozi senior pastor, lakini na mapasta watano huko.
Ndio.
So mama mchungaji ambaye tumekuja naye ni mmoja, lakini huko kungali wa mapasta wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata nikitoka niingie interstate, kazi ya Mungu huko inaenda salama. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya baraza letu. Nina baraza ya watu 10 huko, na kila memba wa baraza ni kiongozi wa kundi fulani. Yaani kiongozi wa baba, kiongozi wa mama, kiongozi wa vijana, kiongozi wa makwaya, hao ndio memba wa baraza. Kwa hiyo Mungu asifiwe kwa strong team ambayo tunayo huko, na ninamshukuru Mungu anafanya kazi hata nikiwa nipo wala sipo.
Matarajio kupitia hii ziara hii ya mchungaji Mgogo ni gani kwa upande wako kama kiongozi wa Peniel?
Ni kusaidia tu kuimarisha familia. Mungu atusaidie. Unajua Biblia inasema kwamba ni furaha kubwa mbinguni kwa mwovu mmoja anayetubu.
Ndio.
So tukipata familia moja wala mbili ambao zilikuwa zimekuwa under attack ya ulimwengu ya giza kwa separation au mambo mengine, kisha tujikute baada ya hii ziara zimerudilia kuwa pamoja kwa umoja, upendo umerudi tena, amani imerudi ndani ya familia, najua mbingu zitakuwa zinafurahi. Na ndio matarajio yetu, ndio maombi yetu.
Neno la mwisho pengine kwa watazamaji wa Tanganyika TV wanaokutazama saa hizi na wanakufuatilia yale ambayo mnafanya katika zile live stream ambazo mnatoa, ujumbe ni upi?
Ni mshukuru Mungu kwanza kwa ajili ya wachungaji wengine ambao tumefanya coordination team pamoja, kwa sababu kama tumekuja Sydney au tulikuwa Hobart, kwa sababu kuna wachungaji wengine ambao walikubali tuungane nao kwa kumpokea Pastor Mgogo. Kwa hiyo neno la kwanza ni kuwashukuru wale pia, kushukuru ile timu ambayo imetusaidia. Lakini neno la pili ni kuambia hata wale ambao wanatufuata mtandaoni. Peniel Free Pentecostal Church wana ma social media yao huko, kwenye YouTube, kwenye Instagram, wana Facebook ya kanisa. Kwa hiyo wanaweza kutupata hata ukipiga simu, ukipiga 0870842949 unapigia simu ya kanisa, kisha huko ndani kuko ma option 1 2 3 4 mpaka wanakuambia ukitaka senior pastor unanipata mimi, ina divert kwenye mobile yangu, ukitaka leader wa vijana. So kwa hiyo ukipiga hiyo simu utatupata, au kwenye internet ingia andika www.penielfpc.org, utapata maelekezo yote pale. Na sasa hivi Mungu ametusaidia, sio tu kwamba kanisa limegua kiroho, lakini hata kwa mambo ya kijamii kanisa inaendelea pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Sehemu nzuri ya kumalizia mazungumzo hayo ni mchungaji John.
Na sasa tumepata maaliko kwenda Afrika.
Aha.
Tunamuomba Mungu atupangie, kwa sababu ndugu zetu pia wanataka Tuende kuwatembelea mwakani, I think kama itawezekana 2025 au 2026 tutakuwa Kenya, kisha tunahudumia pia Tanzania.
Oh, ni kweli. Na Malawi?
That's a good point. Najua wapendwa wa Malawi walio wakisikia ninafika Kenya watasema
Mlikoanzia. Kule ambako ndoto ilianzia.
Kabisa kabisa kabisa. Labda Mungu amekupitia ili kwamba niitie kwenye mipango. Yeah.
Vizuri.
So Kenya, Tanzania, Uganda tumepata invitation kadhaa pale. Tunaweza kufika Kongo vile vile, na Bwana akitaka Malawi pia itakuwemo.
Ndio. Amen. Amen.
Ubarikiwe sana.
Na wale ambao mnatazama kwenye Tanganyika TV, usisahau kwamba unaweza pata mengi zaidi kuhusu yale ambayo umeona na mengine mengi ambayo tumechapisha kabla kwenye mitandao ya kijamii ya Tanganyika TV, lakini vile vile tembelea mitandao ya kijamii ya kanisa la Peniel Free Pentecostal Church ambalo liko Adelaide, Kusini Australia, ambako mtapata mahubiri yake mchungaji Nkombero pamoja na wachungaji wenzake. Shukrani.
Na mama, tunamshukuru mama ambaye ametusaidia kuja, tumekuja na mke wangu. Anakuwa support kubwa kwa ajili ya huduma.
Muhimu sana. Muhimu sana.
Miaka 25 mwaka kesho tuko pamoja naye kwenye ndoa. So na watoto wetu wanasaidia pia kwenye kazi ya Mungu.
Apewe maua yake. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa familia pia.
Vizuri kabisa. Tembelea tena tovuti yao, amesema tovuti ni gani tena?
This website, Peniel FPC, F kifupi ya free, P kifupi ya Pentecostal na C kifupi ya church, yani PENIELFPC.org, ORG.
Website. Haya. Ndio. Utapata ratiba yote ya kila kitu wanachofanya pale, na kama unataka kutembelea kanisa lao, nadhani anwani pia utapata pale pale. Nenda waone. Hudhuria ibada moja mbili, huenda kawa ni mgeni wa kurudi mara kwa mara, na neno la Mungu liendelee kusambaa.
Amen.
Shukrani sana kwa nasi hadi wakati mwingine. Kwa niaba ya fundi mitambo Bwana Mile Nigode Migerano, asanteni.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.